Haleluya, mtu wa Mungu, popote pale ulipo na unapotazama na kusikia sauti hii, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake, uokovu alionipa ambao kwangu kimekuwa ni kitu cha thamani sana sana sana. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya babangu Mbarikiwa Mwakipesile kwa namna anavyonilea, namna anavyonifundisha. Nasikia kuwa na uhakika sana wa siku ninazoishi duniani kulingana na elimu ambayo nimekuwa nikiipata, ambayo imekuwa ufumbuzi wa mambo mengi sana na imekuwa tumaini kwangu kwa mambo mengi sana. Na mpendwa, sio kwa sababu tu kuna kwenda mbinguni, hapana. Yaani ni tumaini la siku zangu za kuishi hapa duniani limekuwa ni kubwa sana, na tumaini la kusaidia wengine limekuwa ni kubwa sana kulingana na namna ambavyo amekuwa akinilea, namna ambavyo amekuwa akinifundisha. Naona vema sana, naona vema sana, naona vema sana, na sioni hata siku moja mbele kwamba ni siku ambayo inakujuta, sioni. Nazungumza nini hapa? Nasema kwamba elimu inayotolewa katika shule zetu, katika vyuo vyetu, si elimu ambayo imekuwa ni msaada kwa maisha ya watu, si elimu ambayo imekuwa ufumbuzi wa matatizo ya watu. Ni elimu ambayo imetengeneza makasuku, imetengeneza mashelvu, sijui niseme, yani ni mahali madroo ya kuhifadhia materials, madroo ya kuhifadhia taarifa za watu wengine, lakini haijatengeneza watu ambao ni wafumbuzi. Imetengeneza watu waoga kuthubutu, watu ambao hujisifu kwa wingi wa vyeti walivyo navyo, watu ambao hujisifu kwa madaraja ya elimu walionayo, lakini hawana sifa hata kidogo ya kusaidia maisha ya watu. Zaidi ni watu ambao wamekuwa ni watengeneza matatizo. Naomba nikuhakikishie jambo hili kwamba elimu ikishindwa kukufanya kuwa na ufumbuzi wa matatizo ya watu, itakufanya kuwa mtengenezaji wa matatizo ya watu. Na nikwambie, duniani kuna watu wa aina kama tatu wanaishi, bila kujali umesoma au hujasoma. Kuna watu wa aina hizi tatu. Kundi la kwanza la watu ni kundi la watu wanaotengeneza matatizo na hawana ufumbuzi wa matatizo. Kundi la pili ni la watu ambao hutengeneza matatizo na huwa na ufumbuzi wa matatizo. Na kundi la tatu ni la watu ambao wenyewe ni wafumbuzi wa matatizo. Ibada hutengeneza wafumbuzi wa matatizo. Elimu hutengeneza watengeneza matatizo. Lakini kuna watu wapo katikati, wenyewe ni watukutu, haitegemei wamesoma au hawajasoma. Hawa watu wenyewe hutengeneza matatizo na huleta ufumbuzi wa matatizo, kwa sababu ufumbuzi mwingi wa matatizo yanayoikuta jamii hutokana na jitihada za watu za kutaka kuleta ufumbuzi wa matatizo hayo. Lakini kwa asilimia kubwa elimu hutengeneza watu wanaotafuta kutafiti walioleta ufumbuzi wa matatizo walifanya nini, ambao wapo katikati. Ni watu ambao wakati mwingine huenda hawajasoma na wala hawaabudu. Watu hawa wapo katikati, ndio watu ambao mara nyingi huwa na ufumbuzi wa matatizo, ndio watu ambao watu wa elimu huwafanya reference. Utanielewa nikisema hivi, mwalimu anayefundisha shuleni hafundishi mambo aliyoyavumbua yeye, aliyoyajua yeye, anafundisha mambo aliyowahi kusoma ambayo wengine waliwahi kufanya. Na ndio maana lazima awe na reference, awe na vitabu vya reference kwamba ninafundisha alivyowahi kusema Plato, ninafundisha alivyowahi kusema Aristotle, ninafundisha alivyowahi kusema Nyerere, ninafundisha alivyowahi kusema Mkwawa, sijui ninafundisha walivyowahi kusema Wajerumani, ninafundisha walivyowahi kupigana vita Waingereza, ninafundisha viwanda vilivyoanza Uingereza, lakini hana evidence ya yeye amefanya nini. Ndio maana utakutana na vyuo vya kilimo vinazalisha wataalamu wa kilimo, lakini hata kulima tuta moja la bustani hajui.
Hii ni kawaida ya elimu yetu, kwa sababu inazalisha wazalisha matatizo, sio watoa ufumbuzi wa matatizo. Kwa sababu unakuta mtu aliyepambana kujua kwamba ninaweza kufanya hivi kikatokea hiki na akazalisha kwa ubora, unakuta hata hakusoma. Asilimia kubwa ya chakula tunachokula na kimezalishwa kwa ubora hakijazalishwa na wataalamu wa kilimo waliosoma, ni watu wa kawaida kabisa ambao hata hawajasoma. Lakini mabwana shamba wetu wanaishi mjini ambako hata mashamba hawana. Mabwana mifugo wetu wanaishi katikati ya mji ambako hata mifugo hamna. Sasa hiyo ndio elimu inazalisha problem makers, not problem solvers. Lakini ibada humzalisha mtu ambaye yeye kusudi lake wakati wote ni kuleta suluhisho la matatizo. Na kujumla, elimu inatengeneza watu ambao ni waoga sana kujaribu, ni waoga sana kuthubutu. Mpendwa, uzuri sio naongea sijasoma, nimesoma, nafahamu hii kitu, nafahamu watu niliosoma nao wako kwenye mazingira gani, ninafahamu, lakini ni hakuna kitu kinachozaliwa kutokana na elimu. Mimi binafsi nimesolve mambo mengi sana, mengi sana, lakini mengi kati ambayo nimesolve katika jamii ni mambo ambayo hayatokani na elimu, hayakutegemea elimu yangu, na nilianza kufanya hivyo hata kabla ya kuwa na elimu hiyo. Zaidi sana nakuja kuona elimu haikuongeza kitu kwenye yale, zaidi iliongeza taarifa za watu wanafanya nini duniani. Mpendwa, ninachozungumza hapa ni kwamba ibada ina uwezo wa kumfanya mtu kuwa mtatuzi wa maisha ya watu, matatizo ya watu, masuluhisho ya watu. Elimu ya chuo, elimu za vyuo ni elimu ambazo kusoma kote profesa akufundishe anataka ukitoa jibu usitoe kwa akili yako, toa kwa reference za ulimsoma nani alisema kama hivyo, eh? Nani amewahi kutamka neno kama kwa? Ndio maana unakuta wasomi wamejaa tu maneno ya kwamba kwa mujibu wa Martin Luther King, kwa mujibu wa Booker T. Washington, kwa mujibu wa rais wa kwanza wa Marekani, kwa mujibu wa Aristotle, kwa mujibu wa Plato, kwa mujibu sijui wa mwandishi gani, yani ni kwa mujibu, lakini hawana masuluhisho binafsi. Mpendwa, ni watu waliotoa muda wao kufanya tafiti nyingi, kuwa na wakati mwingi wa kuyatazama mambo katika field ambao wameweza kuwa na masuluhisho. Usione tunapata shida ya uongozi katika serikali, sijui katika jamii, katika ngazi mbalimbali, kwa sababu ni watu ambao wanahisi kwa kusoma taaluma ya siasa na uongozi anaweza kuongoza watu. Hapana, hauwezi kuongoza watu kwa sababu una taaluma. Utaongoza watu kwa sababu unao uwezo wa kuongoza watu. Ndio maana nimewahi kuzungumza katika klipu nyingine imetangulia hapo kwamba elimu sio vyeti. Elimu ni uwezo alionao mtu, na uwezo alionao mtu hautegemei kasoma mpaka kidato cha ngapi. Unategemea anajua nini, anajua nini, anaweza kufanya nini. Kitu anachoweza kufanya ndicho kitu ambacho kinatupa uhakika wa huyu mtu, sio wingi wa taarifa alizonazo. No, elimu kwa ujumla inatoa wingi wa taarifa za walioweza kufanya watu, na zaidi sana hutia uoga kwenye akili za watu, hutia uoga. Yaani kwa mfano mimi moja ya somo ambalo linanisumbua sana akili ni pamoja na somo la historia. Hivi unamfundisha mtoto kwa mfano Mkwawa katika vita na Mjerumani, alimshinda Mjerumani, Mjerumani akarudi tena. Sijui akina Emil von Zelewski sijui walimkata kichwa Mkwawa. Walipomkata kichwa Mkwawa walichukua kichwa wakaenda nacho. Unamfundisha, unamwaminisha nini mwanafunzi hapo? Unazungumza kwamba sijui katika vita ya Majimaji Waafrika walikuwa wanapigana, wanasema maji maji, lakini risasi zilikuwa zikipigwa na zikiingia, lakini walikuwa wameambiwa kwamba ukisema maji risasi zitabadilika kwa maji. Unaingiza nini kwenye akili hapo? Si unamwaminisha kwamba mzungu ni bora kuliko Mwafrika? Hii ni nonsense, havina akili vitu kama hivyo. Hebu tufikiri tena. Nilimwelewa sana President Magufuli, the late one, that kwamba hebu tufikiri kubadilisha somo la historia, tulifanye kuwa ni permanent, lakini katika historia hiyo tuwafundishe watoto wetu historia ya Waafrika, historia ya Mtanzania, ametoka wapi, amefanya nini. Mpendwa, hebu naomba ufahamu, Hii nchi tangu imepata uhuru kuna mengi makubwa imefanya ambayo yamefukiwa chini. Tuwafundishe hayo watoto wetu, yawatie ujasiri. Hatuwafundishe watoto wetu kwamba Tanzania ilikuwa na kiwanda cha magari. Tanzania ilitengeneza magari yanaitwa Nyumbu. Na tuwaambie kilichoua hayo magari ni nini, kilichoua hicho kiwanda ni nini, kilichosababisha leo tusiwe na kiwanda cha magari kinachozalisha magari ya kwetu ni nini. Hebu tuwafundishe historia hii, tuwaambie haya watoto wetu. Tuwaambie watoto wetu kwamba sisi tulikuwa tuna viwanda vya nguo, tulikuwa tuna kiwanda cha Urafiki, tulikuwa tuna kiwanda kinaitwa Mbeya Tex, tulikuwa tuna kiwanda cha nguo kinaitwa Sungura Tex. Tuwaambie viwanda hivi tulivianzishaje na vilikufa kwa sababu gani. Tunawafundisha historia ambayo haina maana. Hebu tuwaambie vitu ambavyo nchi hii iliwahi kufanya, tuwaambie ujasiri wa viongozi wetu waliotangulia ambavyo walivifanya kwa ujasiri ule waliweza. Tuwaambie ili tuwaondoe kuamini kwamba nguo ni lazima zitoke China, tuondoe kuamini kwamba nguo lazima itoke Italy, tuondoe hizo notion. Tuondoe hizo notion ya kwamba gari lazima itoke Japan, kwamba hata sisi tunao uwezo wa kufanya na kuzalisha vitu vikatokea. Tuwaambie tulikuwa tuna kiwanda cha redio Tanzania, tulikuwa tuna kiwanda cha redio hapa. Leo tunanunua redio tu kutoka China, kutoka sijui wapi. Tuwaambie tulikuwa na hivyo viwanda hapa. Tuambie hizo habari, tuambie viwanda vyetu vya sukari vinakufa. Hebu tueleze mchakato ulioanzisha hivyo viwanda, tuwaambie ni nini. Lakini hizi elimu hizi, hasa elimu hii tuliyopokea ya mabepari haitutoi hapa, itatuzidi kutufukia kwenye matope. Mpendwa, mimi nafikiri hebu jaribu kukumbuka ile elimu ya ujamaa na kujitegemea, ndio elimu iliyozalisha hivyo vitu tunavizungumza. Lakini hii elimu hii ya kibepari inatengeneza watu wa kumtumikia mzungu, inatengeneza watu watakaozalisha kwa ajili ya mzungu, watu waoga, watu dhaifu, watu wanyonge. Hapana, hebu tubadilike, tubadilike katika mifumo ya hizi elimu. Lakini wasomi, tutoke kwenye uoga, tutoke kwenye akili zilizoharibika. Ngoja nikwambie, hiyo sio akili halisi, ni akili iliyoharibika. Yaani akili kwa asilimia kubwa ya msomi, ukisikia mtu ana degree moja, kiwango chake cha kuharibika akili kimekuwa ni kikubwa. Kwanza unaposikia mtu ni form 4, kiwango cha kuharibika akili kimepanda kidogo, form 6 kimepanda zaidi, sijui certificate, degree, kiwango cha kuharibika kinapanda, sijui diploma, degree 2, degree. Ukikuta mtu kama anayekwambia na degree 9, kiwango chake cha kuharibika akili ni kikubwa zaidi, kwa sababu pale hatumia akili yake, anatumia akili ya makaratasi, akili ya wengine waliwahi kumwambia nini. Akili yake haiwezi kufanya kazi. Lakini tuko hapa na tunafikiri kuipurify akili. Ndio maana unaona hapo siachi kuweka logo kwamba ni safari ya mageuzi. Tumekusudia kugeuza mitazamo, kugeuza akili tulizonazo, kugeuza mitazamo tulionayo. Hebu tutazame kwamba, na ninaongea nina vitu vingi ambavyo ni ushahidi wa kuonyesha kwamba hata wasomi wenyewe hawaitazami elimu kwa mtazamo huo. Hii ni document ambayo ninayo hapa. Huko wakati nitakuja kukusomea vitu vilivyoko ndani ya document hii. Ni document ambayo nilipokuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam niliweza kufanya kuchukua maelezo ya baadhi ya wasomi waliokuwa pale, na nilikuwa nimeandika hivi: so long as the memory of a certain beloved friends live in my heart, I shall say that life is good. Nikaweka hapa ishara ya kwamba nina watu ambao ninazungukwa nao, marafiki, na mimi nipo katikati hapa. Lakini nikaandika hapa you are among them, lakini kuna jengo lile la Nkrumah la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimeliweka hapa chini. Hapa ndani pana taarifa za wengi wanaitazamaje elimu waliosoma, wanaiona nini, na ukweli mengi ya waliosema ndivyo yalivyo, kwa sababu imeshindwa kuwa na masuluhisho. Tumehisi kuwaaminisha watu kwamba kukalili madesa ndio no, sio elimu, sio elimu ile, sio elimu ile, sio elimu, sio elimu ile, sio elimu. Nitakuja wakati mwingine nitakwambia kwamba elimu ilitakiwa iweje, ilitakiwa iweje, ifanye nini. Mpendwa, hebu turudi huku tuliko tumechochola, na naomba nikusomee maandiko, huenda utanielewa kwamba hiyo sio akili, iko akili yenyewe. Akili wanayokusifu nayo wasomi wenzio sio akili. Akili wanayokusifu nao wazungu sio akili. Akili yenyewe iko, inatokana na ibada. Kama sio ibada, basi ni uwezo binafsi.
wa kupambana, kudesign na kubuni vitu. Hiyo ndio akili, lakini sio akili ya makaratasi. No, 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 ile sio akili. Naomba nikusomee katika Matendo ya Mitume sura ya 27, no, sura ya 26 na usome mstari wa 24. Matendo ya Mitume sura ya 26 ninausoma mstari wa 24. Inasema, alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, e Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Mpendwa, yale maneno ambayo unaweza kuona nena ambayo yanatoa mwelekeo sahihi, wasomi watakuona una akili, watakuona huna ufahamu mzuri. Ngoja nikwambie, hebu jitazame na watazame vijana wengi. Baba zao waliuza ng'ombe, waliuza viwanja, waliuza mashamba wakasome, lakini wamebaki mtaani, hawana msaada wowote na hawana tumaini lolote kwa wazazi wao. Kwa sababu gani? Wameenda kupokea vitu ambavyo havijaweza kuisaidia, havina mtazamo wowote wa kuwatoa wazazi wao. Mpendwa, mzazi ni mkulima, ni mfugaji. Umeenda kusoma sijui vitu ambavyo havina hata uwezo wa kumsaidia kwamba vitakuja kuinua jamii yako ya wafugaji, kuinua jamii yako ya, havina mpango huo. Umeenda kusoma sijui accountant. Sasa hiyo accountant inakuja kumsaidia nini babako kwenye kilimo cha migomba? Inamsaidia nini babako kwenye ufugaji wa ng'ombe kule? Ndio watoto, ndio maana wasomi wengi wakishasoma hawarudi vijijini kwao kwa sababu wanakuwa ni unfit. Hawezi kurudi kijijini, anakuwa ni unfit kurudi kijijini. Na ndio maana unakuta jamii inabaki imekwama pale pale kwa sababu imesomesha watu ambao hawana msaada wowote kwa jamii, hawawezi kurudi kusaidia chochote. Nafikiri tunaweza kufanya reforms katika elimu. Reforms. Watu waliosoma education katika chuo kikuu cha Dar es Salaam wanafahamu jitihada za mtu mmoja anaitwa Magongo. Anaitwa Magongo. Yupo katika idara ya elimu. Ni mtu ambaye amekuwa na jitihada nyingi sana za kujaribu kufikiri anawezaje kuitoa elimu pale ilipo. Magongo anachofundisha ndio ukweli kabisa, japo walimu wote wanampinga. Elimu anayofundisha Magongo ndio ukweli. Lakini hii nyingine hii na mashaka nayo. Na mashaka nayo. Haya haitutoi hapa. Haitutoi hapa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe na nashukuru kwa kunisikiliza. Amen.